Kwa majina yangu naitwa Ibrahim William Mgo, ni makamu wa rais wa Chama cha Wauguzi Tanzania ambao kinaitwa TANNA. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na ninyi ndugu waandishi wa habari kwa tukio ambalo lilitokea hapa Sumbawanga, ambapo tarehe 5 mwezi wa kwanza kulitokea tukio majira ya usiku mida ya saa 4 kuelekea saa 5 kwa muuguzi aliyokuwa zamu, muuguzi mkunga ambaye alikuwa zamu siku hiyo, ambapo pamoja na kuhudumia akina mama wengine, kuna mama ambaye alikuwepo siku hiyo na alimhudumia akamsaidia kujifungua, lakini baadaye yule mama alilalamika kwamba alipigwa na yule mkunga wakati akimhudumia. Hizo taarifa mnazo. Kwa hiyo nilikuja hapa kwa ajili ya kufuatilia kuweza kujua uhalisia wa tukio hilo lilikuwaje. Kwa hiyo ni kwanza nikiri kwamba ni kweli tukio hilo lilikuwepo, kwa sababu pande zote mbili ikiwemo yule mama ambaye amelalamika kwamba amepigwa na hata mhusika mwenyewe yule ambaye analalamikiwa amekiri kwamba ni kweli alimpiga yule mama. Ili kwamba yule alimpiga, sema amempiga maeneo ya miguuni ndio aliyempiga. Kwa hiyo yule muuguzi amekiri kwamba ni kweli amempiga yule mama. Kwa hiyo kwa mazingira, kwa mwanzoni kabisa niweze kusema kwamba kwa kukiri kwake kwamba amempiga, sisi kama chama hili jambo halijatufurahisha. Sio jambo jema, kwa sababu sio sehemu ya maadili ambayo wauguzi na wakunga wanapaswa kuishi nayo. Kwa hiyo tunakemea kitendo hiki kwa nguvu kubwa. Hatuwezi tukasema kwa sababu mtu alikuwa na kazi kubwa ndiko peke yake, mazingira labda sio mazuri kwa namna nyingine, ndio ukasirike upige mtu unayemhudumia, kwa sababu hiyo sio sehemu ya mafunzo. Kwa chama hakijafurahishwa na jambo hili, tunalikemea vikali, na sio kwake tu huyu, kwa wauguzi wengine wote na wakunga, kwamba mtu anapokuja watambue kwamba mtu anapokuja kupata huduma zao sio anakuja ili awe mtumwa. Mteja yeyote anapokuja kwa kuhudumia, utambue kwamba ni mtu huru, amekuja na haki zake. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuzingatia ile misingi ya kitaaluma ambayo umepewa. Kwanza katika taaluma yetu tunafundishwa kwamba uhuru wa mtu, kwa sababu pamoja kwamba anataka kujifungua, lakini anaweza akaja pale akasema mimi sitaki wewe unihudumie. Kwa hiyo huwezi ukamlazimisha. Ndio maana unapaswa kujitambulisha, unamwambia mimi ni nani na nitakuhudumia, tafanya hiki na hiki na hiki. Ndio taratibu. Kwa hiyo lazima litambue. Lakini jambo jingine miongoni mwa misingi ni kwamba usidhuru, haupaswi kudhuru. Sasa unapompiga na maana umechukua hatua ya kumdhuru mtu. Na jambo lingine kwamba unapaswa kumtendea haki mteja. Hiyo ni misingi ambayo watu wote wanafundishwa. Kwa hiyo niwaombe wakunga na wauguzi popote wanapofanya kazi, tuzingatie hiyo misingi ambayo tumefundishwa. Lakini pamoja na hayo, kuna mahusiano yale ya kazini, mambo ya kiutumishi, maadili ya kazi kama mtumishi yoyote yule. Pia hairuhusiwi kumpiga mteja wako ambaye umekuja. Sasa mfano wewe uondoke, labda uende TANESCO pale unataka uunganishiwe umeme, alafu watu wa TANESCO waanze kukupiga, sidhani kama utajisikia vizuri. Kwa hiyo na sisi vile vile kama watumishi wengine tunapaswa kuzingatia kanuni na maadili ya kiutumishi na yale ya taaluma. Lakini pamoja na hivyo tuna jamii. Jamii pia haifurahishwi na kitendo hicho ambacho unafanya cha kumpiga. Kwa lazima uishi pia kulingana na jamii inavyoishi. Kwa hayo ni mambo ambayo ndugu waandishi wa habari ningependa pia msaidie kuwafikishia wauguzi wengine.
Kwamba tunataka kama chama, kwa sababu wanaofanya vitendo kama hivi wanachafua taaluma yote. Kwa hiyo tunataka kama chama wauguzi waishi maadili ya uuguzi na ukunga, wasitoke pale. Na hii imekuwa, kuna matukio mengine pia ambayo pengine hayajaripotiwa, lakini kuna katabia kama hako, mara mwingine na mbana mama forceps sijui na nini. Kuna katabia kama hako ambapo kapo pengine mtu hajatokea tu kwamba limeripotiwa tukio, lakini tunakemea vitendo hivyo, sio vitendo vizuri. Mwelimishe mtu kwamba unaenda kufanya nini. Mama labda kama ni sindano mweleze, kama unataka kumsaidia kujifungua mweleze. Sio swala la kujichukulia wewe sheria mkononi kwamba unampiga ili ndio tegemee afanye vizuri. Hapana, ana akili timamu, mwelimishe ni kitu gani anataka afanye nini, labda kama ni mkao au kama ni kufanya nini, mweleze, atakuelewa na atazingatia. Kwa kutumia mfano wa huyu dada yetu, dada Valentina, ambaye tukio hili limemkuta sasa, awe kama mfano kwa kweli, pamoja na adabu zingine ambazo pengine zitatolewa, kwa sababu hatufanyi kazi sisi kama sisi binafsi, kwamba tutakaa baadaye tutaungana na baraza, tutaangalia vifungu vingine ambavyo vinahusiana na kutoa adhabu, hizo zingine zitafuata. Lakini kwa sasa yeye kama mwanachama wetu tumemuonya kwa hilo, lakini pia tutaangalia wanachama wake, status yake, tuone kama, kwa sababu si kama chama malalamiko yake huku nyuma hatuna rekodi naye. Kwa hiyo katika chama kuna adhabu zingine za kinidhamu ambazo zitachukuliwa, na mengine pia baraza litaendelea na kanuni zake, lakini bado kuna utumishi chini ya mkurugenzi, naye atakuwa na hatua zake atakazochukua. Ila kwa sasa nipende tu kusema kwamba Valentina awe ni kama mfano, tusipende kuchafua taaluma. Hilo hatutalifumbia macho kwa sababu halijatufurahisha, kwa sababu tuko wengi. Sasa leo kama kukiwa na taarifa kwamba kituo fulani watu wanapiga tu, na sisi tunahamasisha watu waje wajifungulie hospitalini. Serikali imeboresha miundombinu, imekuwa mizuri, dawa zipo. Zamani tulikuwa tunapakwa matope kwamba wauguzi wanauza dawa, wanafanya, leo dawa zipo, mazingira yamejengwa vizuri. Sasa tusitengeneze vikwazo vingine vya watu kukimbia kutoka kwenye vituo vya afya wakajifungulia nyumbani, ambao itasababisha kuongeza idadi ya vifo vya mama na mtoto. Sasa jambo ambalo sio zuri. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ambayo tutaendelea kuwavuta wateja wa mama waje wajifungulie hospitalini, kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati, ili kufikia malengo yale ambayo tumejiwekea kwamba kuhakikisha kwamba vifo vya mama na mtoto vinashuka ambavyo vinatokana na uzazi.